Uongozi wa shule ya msingi Hombolo Bwawani A, shule ambayo pia inahudumia watoto wenye ulemavu, wameishukuru Dodoma Media Group kwa kuanza ujenzi wa jiko katika bweni la watoto hao wenye ulemavu na kupeleka moja kwa moja kuitazama taarifa hii.
Musa Simioni ni mwalimu mkuu wa shule hiyo, amesema wanafunzi wanaoishi katika bweni hilo wamekuwa wakipata changamoto ya kuchelewa kwa chakula na wakati mwingine kukosa kabisa, hasa wakati wa mvua, kwa sababu wapishi wamekuwa wakipikia nje.
Ambacho kitendo mara ya kwanza kabla ya jiko hili kujengwa, changamoto hizi mpishi amekuwa akikutana nazo za kuni kulowana, chakula kilichopimwa ambacho anaendelea kukipika pale kulowana, lakini wakati mwingine vumbi, kitu ambacho hata kiusalama kwa nani chakula kwa watoto si kizuri. Kwa hiyo hizi changamoto zote kwa kweli hazitakuwepo tena. Kwa hiyo nashukuru sana Dodoma FM kwa ajili ya msaada huu.
Nao wapishi katika bweni hilo wamesema iwapo jiko hilo litakamilika litawasaidia kwa kiasi kikubwa katika uandaaji wa chakula cha wanafunzi hao.
Jiko hili likikamilika litatusaidia sana wakati wa mvua, hata kiangazi, watoto pata upepo tena, tutapika chakula vizuri.
Kwa wakati mwingine hata tuivishi vyakula kwa wakati. Hiyo ndio changamoto tulionayo kubwa ambayo tunapambana nayo hapa jikoni. Kwa kweli jiko likikamilika litatusaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Mwenyekiti wa mtaa wa Hombolo Bwawani, Gerard Mtagwa, amesema kuwa jiko hilo litachochea pia matumizi ya nishati safi ya kupikia ikiwemo gesi, kwani litakuwa ni jiko la kisasa.
Nishukuru sana Dodoma Media Group kwa kuleta jiko hili Hombolo. Jiko hili litasaidia kwa namna kubwa kupunguza kero ambayo wapishi walikuwa wakipata pamoja na watoto. Na unavyojua sasa hivi mazingira yalishaharibiwa sana, mabadiliko ya tabia ya nchi yamo, miti hakuna ya kukata kuni. Kwa hiyo tunakoelekea jiko hili litatumia gesi, naamini ule usumbufu wa watoto kuja wamebebelea kuni, madaftari utakuwa pia umetoweka kabisa.
Bweni la wanafunzi wenye ulemavu katika shule hiyo limekuwa halina sehemu maalum ya kupikia kwa muda mrefu, hatua iliyolazimu Dodoma Media Group katika kuadhimisha mwaka mmoja wa Dodoma TV kwa kushirikiana na wadau kuanzisha kampeni maalum ya kuchangia ujenzi wa jiko hilo. Kutoka Dodoma, Mariam Matundu.
Dodoma TV tunasema asante.